Safari ya IShowSpeed nchini Kenya haikuwa ya kawaida. Ilikuwa ni tukio la kihistoria lililotikisa dunia ya mitandao ya kijamii. Lakini kabla hajawasili, Speed aliwaambia mashabiki wake wazi wazi kuwa akifika nchini 254 atakwenda kinyozini kwa kupiga haircut.
I need to get a haircut though. I think I'm gonna get a haircut in Kenya.
Sasa wengi walidhani ni mzaha, lakini alipotoa nchini alitimiza ahadi hiyo akiwa live stream mbele ya mamilioni ya watazamaji duniani. Akiwa bado kwenye ziara yake ya Speed Does Africa, IShowSpeed alipata mapokezi ya kipekee hadi kukaribishwa na rais wa Kenya.
Jambo IShowSpeed. Welcome to Kenya. Karibu Kenya.
Hii ni ishara kubwa ya namna nguvu ya digital influence inavyotambuliwa rasmi barani Afrika. Kilichofuata kulivunja rekodi. Speed aliendesha live stream zilizofikisha zaidi ya milioni 7 kwa wakati mmoja na hivyo kuweka rekodi mpya ya live stream kubwa zaidi kuwahi kufanyika nchini Kenya na hata miongoni mwa bara la Afrika. Kati ya orodha ya live stream alizozipata IShowSpeed alipoanza ziara yake Afrika ni Angola akiwa na streams milioni 3.2, South Africa akiwa kwenye shamra shamra za mwaka mpya alikuwa na streams milioni 3.9. Bado akiwa South Africa kwenye zoezi la shark diving aliweza kupata streams milioni 1 kamili, na akiwa South Africa bado kwa awamu ya mwisho aliweza kupata streams milioni 3.4. Alipokuwa Mozambique aliweza kupata streams milioni 2.1. Alipofika Botswana aliweza kupata streams milioni 2 kamili. Alipoingia Zimbabwe aliweza kupata streams milioni 3.1. Alipotua Zambia alikuwa na streams milioni 2.1. Alipofika Rwanda aliweza kupata streams milioni 4.5 na alipowasili nchini Kenya aliweza kupata streams milioni 7.4. Hii ni ndani ya lisaa moja. Katika tukio lililovutia dunia, Speed alirushwa juu ya Raila Odinga Stadium kwa helikopta huku akionyeshwa uwanja huo wa kisasa kwa jina la Raila Odinga Stadium, uwanja wenye uwezo wa kujaza wananchi wengi sana kwa wakati mmoja. Safari hiyo pia ilijaa mikutano ya kipekee, kwa maana Speed alikutana na content creator Tenge Tenge, Goliath mtu mrefu wa Kenya na hata pacha anayefanana naye 254.
My brother! That's my brother! You're here? My brother!
Tukio la Speed kukutana na pacha wake 254 linakuja baada ya kukutana na pacha wake Zimbabwe, jambo lililowaacha wengi mdomo wazi. IShowSpeed alimalizia ziara yake katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara, na ujio wa IShowSpeed nchini Kenya hakukuwa tu ziara, bali ulikuwa ni uthibitisho wa kwamba Afrika na Kenya yote kwa ujumla sasa ni kitovu cha burudani ya kidijitali duniani, na hapa ndipo historia inaandikwa na dunia nzima, huku ikitazama Kenya kupitia live stream ya IShowSpeed. Kumbuka hii ni hashtag ya leo na jina langu ni Captain Omi.
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.